Haleluya. Kuna jambo hapa nilikuwa nataka kulizungumzia kabla niendelee kidogo. Nilikuwa nataka kulizungumzia hili jambo ambalo pia ni kama swali. Nitahubiri kwa muda mfupi tu, jambo kama swali. Na hili swali liliulizwa katika kongamano tulilokuwa nalo juzi, ya kwamba wakati tunapoenda katika nyumba ya mtu kumuombea au kufanya ibada kwake, inatupasa tubebe vitu ili tukifika pale mataifa na watu wengine waone kwamba tuna upendo, maana tumebeba vitu tukimpelekea mwenzetu. Haleluya, si ni sawa? Sasa wengi wataokoka kupitia kuona vile vitu ambavyo tumebeba, ambavyo tumempelekea mmoja wetu, labda ni mgonjwa, labda tumeenda tu kwa ibada kwake. Sasa ilikuwa inapendekezwa ya kwamba ikiwa tunaenda kwa ibada mahali popote, tubebe vitu ili mataifa waone kwamba tuna upendo na kwamba sisi tuko sawa. Haleluya. Hili jambo ningependa kuliweka hivi. Wakati wowote tunapoenda kwa mtu, ni kwa ibada, ni kwa ushirika, unaweza kubeba ukiwa nayo, haikataliwi kubariki mtu, si ni sawa? Lakini tukiiweka kwa njia hii ya kwamba tunataka kuonyesha watu, tunataka kuonyesha mataifa ya kwamba tuna upendo wa kubeba vitu, ndio wao waje kanisani waokoke. Wapendwa, tutakuwa tunajenga kanisa dhaifu. Haleluya. Kwa sababu gani? Mtu akija hapa kwa sababu ya vitu hata dumu, asipopata vile vitu anavyotaka ataondoka. Sijui kama mnanielewa. Na tumewahi kufanya hiyo siku za nyuma, tumegawa unga hapa, tumegawa sukari hapa. Mnawaona hapa, walichukua sukari yetu kabisa, hawako hata tuwaone tena. Walichukua unga wetu wakaenda kabisa. Kwa hivyo mtu akiingia hapa na nia ya vitu, asipopata sukari, asipopata unga, ataenda. Kwa hivyo ni vizuri umuhubirie mtu akubali wokovu kwa njia yoyote, huyo atamtumikia Mungu. Lakini tukianza kushika watu hapa na unga na sukari na pesa, basi hakika tunaunda kanisa dhaifu zaidi, kwa sababu wasipopata pesa, wasipopata unga wanae. Kwa hiyo ikiwa tumeenda kwa mtu kama ni mgonjwa, pale pale ndani ya nyumba yake viongozi wako watasema huyu dada ajisikii vizuri, huyu mzee ajisikii vizuri, wacha tutoe 100 100 tumwachie. Mbali na hivyo, sisi kama hapa ndani huwa tunaacha hata msaidizi, mama mmoja amsaidie kufua na kuosha vyombo, si huwa tunafanya kwa sababu ya upendo, si ni sawa? Sasa hiyo ni ikiwa tumeelewana, lakini tukiiweka kama sheria kwamba kila nyumba tunayoenda beba kitu, beba kitu, beba kitu, hakika tutakuwa na kanisa dhaifu hapa, si ni sawa? Tutaleta watu ambao wamekuja kwa sababu ya vitu, sio kwa sababu ya Kristo. Ni wataka vitu. Ukiona mtu ameingia hapa anataka kuokoka, anataka kuamini na sisi bila kupewa unga, huyo atakaa. Maana unga zetu zimeenda ngapi hapa? Sukari zetu zimeenda ngapi? Hawako. Ni sawa? Kwa hiyo ikiwa ni kwa maelewano, tumeona hali ya mwenzetu tuliyemtembelea ni ngumu, tuna uwezo wa pale pale Roho atuongoze, tumnunulie nini, tumpatie nini. Hiyo ndiyo kanisa ambalo ni kanisa lililosimama. Lakini tukitaka kanisa dhaifu ni tubembeleze watu na vitu waingie hapa, tuanze kuwapa vitu ndio waje. Wakikosa hivyo vitu watakaa? Hilo ndilo swali. Haleluya. Na hii roho imekuwepo kwa makanisa mengi kwamba watu wanatakana wapewe vitu wajae. Na hapa ndani siku za nyuma kuna grupu ya wazee ambao sahii hawako hapa, waliketi wakaanza hiyo hoja, wakasema ya nini basi tuwe kidogo, si tuanze kuuza maji na vitambaa watu wajae. Nikawaambia hapo hapo, Na walienda hawako, si sawa? Maana walikuwa wanasema kwa nini watu wanapungua? Sasa wacha tuuze maji na vitambaa kama wengine watu wajae. Ona hapa ndani, muhimu sio watu kujaa, muhimu ni Yesu aabudiwe katika njia ya kweli. Sijui kama mnanielewa. Hapa muhimu sio watu kujaa, ni Yesu aabudiwe kwa njia ya sawa. Sasa tuanze kuuza maji na vitambaa na chumvi ili watu waingie. Ni sawa? Yule atakayekuja aje akiwa anataka tuamini. Na mimi wacheni niwaambie, unaona vile watu wanaenda wakienda hivi na vile hali inaenda ikiwa kuna wale wanaotakikana waingie wanaojua ukweli, si ni sawa? Huu ni mchujo. Kuna watu wanajua kweli wataingia, hata usibabaike. Kuna watu wanajua ukweli wa Mungu wataingia, lakini tukijaza watu kwa ajili ya sukari hapa, kwa ajili ya unga, kanisa dhaifu. Akija wiki ya kwanza hakuna sukari, wiki ya pili hakuna sukari, huyo nafikiri kuna watu walikuwepo hapa tukigawa unga na sukari hapa, mliwaona hao watu walikula sukari yetu na unga wetu na wakaenda. Haleluya! Matendo ya Mitume 3:1 na nukutu, wakati Petro na Yohana wanaingia hekaluni, kulikuwa na kiwete pale ambaye alikuwa hajatembea miaka yote. Yule kiwete yamkini alitarajia kupewa fedha. Yuko katika mlango wa hekalu anaomba, nipatieni, nipatieni. Matendo ya Mitume 3:1. Akapita Petro na Yohana, sijui ni Yakobo ama ni Petro, ni Petro na Yohana, wakapita pale, kiwete ameketi namna hii, saidia, saidia, saidia. Petro akamwangalia akasema, sina kitu, sina hata peni, sina hapa, nitakupa nilicho nacho, simama uende nyumbani. Alipewa nini? Uponyaji. Haleluya! Alipona saa hiyo hii. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukimpa mtu kitu bado umemweka hapo hapo, hata shiba wala hata toshe, lakini mpatie uponyaji, ambaye mponyaji siku hizi ni nani? Ni Yesu. Mhubirie mtu neno, usimpe vitu. Ikiwezekana unaweza mpa kwa wakati wake. Haleluya! Petro akamwambia yule kiwete, haya sasa wewe simama nimekupa nilicho nacho. Lakini yule mtu katika akili zake zote alikuwa amepiga hesabu ya kwamba hapa nimegonga. Na nafikiri Petro alikuwa mnono mnono na kanzu ndefu kidogo, kajua hapa kuna madola hapa. Akaambiwa, mimi sina hata peni, simama we. Haleluya! Na hiyo ndiyo Injili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 20:35 inasema, heri mkono unaotoa kuliko mkono unaofanya nini?
Pokea.
Ukizoea kupokea pokea. Na hii sijui nitawaambia vipi. Unaona hata katika hizi huduma ama katika hizi kazi tunafanya, ukiingiwa na roho mbaya, roho ya ugumu, watu wakipanda gari sina, ulipiwe. Watu wakiingia hotelini sina, watu wakinywa soda sina. Wacha nikwambie, yule anayekununulia ndiyo baraka zako zote zitaenda kwake. We utabaki sina mpaka Yesu arudi. Haleluya! Hakuna siku utainuliwa, utabaki sina, si we huna eh? Na pengine hata mwingine yuko nayo anasema sina kwa sababu ana take advantage. Wacha nikwambie, usizoee kupewa pewa, wakati mwingine changamka. Haleluya! Sema leo nawalipia nyote. Hakuna siku mtu kama huyo atasema amelipia watu, yeye ni sina. Mtu kama huyo ukimwona hakuna baraka kwake, yeye atabaki sina mpaka siku ya mwisho. Haleluya! Wakati mwingine pia wewe peana. Haleluya! Kwa hiyo ninawaambia hivi, hapa Bombolulu hatutapeana vitu ndio watu waje. Kama mtu atakuja aje kwa vile anataka kushiriki na kumjua nani? Yesu Kristo. Kulikuwa na kanisa moja kule kwetu lilikuwa linaitwa kanisa la mchele, mke wangu anaijua. Yaani ukienda Jumapili kanisani unarudi na mchele na maharagwe ama na nyama. Sasa watu walikuwa wamejaa, wamejaa mpaka getini. Inaitwa kanisa ya mchele hiyo. Jumapili watu wamejaa, walikuwa na masponsa kutoka Ulaya.
Yaani twaenda kanisani, hata watu ambao walimeza kanisani miaka 20, wakawa wanaenda bwana. Wakirudi ana mchele wake, ana unga, ana nini, amepewa hata na pesa. Yaani ukifika hapo getini huwezi kuingia, watu wanaingia wamejaa. Lakini siku hiyo misaada ilipokoma, sasa nikipita naona watu wawili watatu tu wanapiga viayo, hakuna kitu kabisa. Haleluya. Maana walienda pale kwa sababu ya vitu. Watu walikuwa wanatoka huko, tunaenda kanisani, wengine hata wanakuja tu. Unaona sasa, ndio ni vizuri kusaidia, lakini kwa nini ujidanganye kwamba wacha nikaabudu ndio nipate? Hakuna sasa hivi hao watu hawako, maana misaada ilikatika. Haleluya. Na hapa hapa Bombolulu, area hii ya Bombolulu, Kisauni, Nyali, kuna kanisa moja lilikuwa pale Mombasa Beach, lilikuwa linagawa misaada kila Sunday. Na kuambia walikuwa wanapeana mafuta ya kupika nini, watu wakawa wanafululiza hapo, wanachukua. Walipokata misaada, hakuna muumini mmoja aliyeingia pale akakaa pamoja nao, kwa sababu watu walifuata nini? Vitu. Ni kanisa dhaifu. Haleluya. Lakini ukitaka kanisa likomae na liwe na nguvu, wacha watu waje kwa sababu ya Kristo, si kwa sababu ya sukari, si kwa sababu ya unga. Haleluya. Wengine wanachukua wakienda, wengine hata hawajaokoka wanakuja tu wanachukua wakienda. Ndiyo unasaidia, lakini kanisa linakuwa dhaifu usiponunua. Yaani mimi kama ni Pastor Ongoro, nisipoweka bandali moja la unga, Lydia haji kanisani. Akikosa unga wiki mbili haji. Hilo ni kanisa kweli? Hilo ni kusanyiko? Hapana, kusanyiko ni kusanyiko linalomwabudu Mungu katika hali zote na katika roho na kweli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.